Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, habari nyingine hii tena inakuwajia nyie wanavumbua TV, tukimtazama mchezaji ambaye sasa anaitwa Walter Bwalya. Walter Bwalya alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anaongelewa sana na Simba Sport Club kwamba watamsajili, lakini kitu kimegoma, inaonekana kama imeteleza hiyo nafasi baada ya Walter kuonekana kwamba katika utambulisho wa Simba jana kuwatangaza wale wachezaji ambao na kuwapa masharti ambao wamefika tayari katika mazoezi, Walter kuwepo katika kikao cha jana ambacho wachezaji wote waliosajiliwa wamefika Msimbazi na wengine vile vile. Walter Bwalya mpaka sasa hivi haieleweki kwa anaenda wapi, Simba wala Yanga, lakini Nkana bado ana nafasi ya kucheza Nkana, maana ni star. Alafu vile vile kitu kingine, Walter bado ana mkataba na Nkana miezi 6 imebakia. Ukianza kuangalia timu hiyo ya Nkana ilimkatalia Walter kwa kumchukua na Simba Sport Club kwa kusema milioni 800 ndio zilizomfanya Walter asije Tanzania. Milioni 800 shillings ambayo ni dola 300,000 ambazo zimemfanya huyo jamaa asije Tanzania, na mpaka sasa hivi anatumikia kikosi cha Nkana FC cha kule Zambia ambacho kinashiriki ligi kuu ya Zambia, ambayo Simba waliwahi kukutana nao katika hatua ya mtoano ili waweze kuingia katika hatua ya makundi katika ile tunayoitwa kombe kubwa Afrika, kombe la klabu bingwa, ambao Simba waliweza kuitoa AS Vita na kuingia robo finali kutolewa na TP Mazembe. Okay, habari tulizonyaka sasa hivi ni kwamba habari zenyewe zinahusu sana wachezaji wale ambao walikuwa wanahisiwa kuwa watasajiliwa sehemu fulani alafu bado hawajafahamika kwa wamesajiliwa wapi. Mchezaji ambaye namuongelea sasa hivi anaitwa Walter. Walter ni mchezaji ambaye uongo ambaye amesumbua sana vyombo vya habari na vichwa vya habari vya magazeti na vichwa vya habari vya watu wengi ambao wanafuatilia michezo, nikiwemo hata mimi mwenyewe, kwamba Walter mara atakuja Simba mara Yanga. Ukweli ni kwamba mchezaji anaweza kuongelewa na timu hata 30, lakini asiende hata timu yoyote. Lengo la vyombo vya habari ni kwa sababu ya kuweka kuwapa watu habari ili waweze kuzikuta na kuzinyaka katika habari zao ili waweze kufanikiwa katika maisha yao ya maisha. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV na hii ndo Fabidigo Vumbua TV. Asante sana. Asante mwanangu. Nipo kazini. Na rekodi habari hizi hapo nataka nikutengeneze. Asante mwanangu.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.